Welcome to our YouTube channel, MTV Show. Please like, share, and subscribe, and put a thumbs up.
Boom. Thank you very much, the AIM Media. We are here to entertain you both social, economic, and political. Those are our dimensions that we deal with every day whenever we go out for interviews. Lakini leo nimeketi chini ya maji, nikaangalia vitu kadhaa in as far as advertisement is concerned. Mazee, kuna various social media influencers wenye wameingilia this field of advertisement. Leave alone Eric Omondi, because Eric Omondi is on another level ya advertisement. Advert zake ni zile noma kabisa. But now product promotion also has been taken over by two influencers. Kuna Goliath yule wa GNZ, Goliath the GNZ, na kuna yule Goliath wa Bungoma. Maze, I'm telling you, if there is a company that is making some good advertisement, yeah, product promotion by the two Goliath, ni hii yenye inaitwa Kasoko. Kasoko ana brand huyo jamaa vizuri sana. The appearance is good. Hata wanamfundisha jinsi ya kuongea Kiingereza because he is attracting traffic in the advertisement, and we are seeing that that particular advertisement is so good in as far as hiyo branding yake is concerned. Wajuzi wamemwekea kofia, wamemwekea fake beards, wanamnyoa vizuri, and usually huwa anapenda sana venye huwa anasema hiyo advertisement yake, unasikia anasema www.kasoko.net. Huwa anafurahia sana that, na his confidence is on another level, yeah. Not that najaribu kumfanya feel low in terms of his pronunciation, but napenda ile confidence yake yenye ana bring into that particular company ya Kasoko. Unaona Kasoko pia wanamvalisha vizuri, wanampea scripts za kusoma, wanamsaidia jinsi ya ku deliver. Even ukiona venye ana pronounce some car brands, like yenye huyo inamshinda kabisa ni ile Porsche Cayenne, Porsche Cayenne, eh? Anasemanga Porsche Cayenne, eh? At least you see the message is home. Wamenambrand vizuri, yani wanatengeneza from that raw talent into a very finished product. Juzi Tumbili alimuuliza ni aje, would you consider going for kwa shule ukirudi shule na Kasoka? Yule manager wake akasema wanampeleka shule ya maisha. Hii maneno ya kurudi shule literally sio mzuri, of which that is the goal. Huyu jamaa alitoka mbali sana from wakati akiwa kwa Obinna Live and the likes, you can see ile kitu, ile advances zenye amemake in life, and we are seeing that at least resilience yake inamkeep Nairobi. On the other side tunaona Goliath yule mwingine is not badly off, yuko mbaya, but mahali penye manager wake, manager anafaa improve mazee ni ile appearance. Wacha wamvalishe vizuri, yeah. Akitokea mahali asikuwa anatokea tu na okala peke yake, pia wamvalishe viatu. Unaona venye Kasoko anamtafutia viatu huyu jamaa, to an extent that sasa anakaa vizuri, is presentable. Ukiuza product yenye inakaa presentable inakuwa safi sana. It has been truly yours, Alex.
Please like, share, and subscribe to MTV Show and put a thumbs up.
Behind the camera has been Jaden Indusa. Thank you very much for watching. Support us, we grow.
Thank you.